Ebana, sasa hivi mjini Instagram kumenoga kinoma noma. Kama utajaribu kuscroll posti mbili, posti ya tatu, lazima ukutane na posti ambayo ya Chris Brown akiwa amepostiwa akicheza Komasava ya Diamond Platnumz. Hili jambo ambalo limewastua watu wengi sana nchini Tanzania kwa sababu kila mtu aamini kile ambacho kimetokea na kuona kwamba hivi inawezekana vipi msanii mkubwa kama Chris Brown kuamua kuicheza nyimbo ya Diamond Platnumz Komasava na kuiposti kupitia akaunti yake ya TikTok. So ni kitu ambacho kimeenda viral sana. So comment zimekuwa nyingi sana, wengine wakisema kwamba kuna uwezekano labda imetengenezwa na nini, lakini ukienda kwenye akaunti official kabisa ya Chris Brown pale TikTok, ni kweli Chris Brown amecheza ile nyimbo na ameiposti yeye mwenyewe. So ni jambo zuri sana, pia ni safari nzuri sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu mwenyewe Diamond Platnumz alisema Komasava inaenda kuwa ngoma kubwa sana na Komasava inaenda kutembea worldwide, na kweli tumeona namna ambavyo nchi mbalimbali, mastaa mbalimbali pia wamekuwa wakiicheza hiyo nyimbo na kuposti na kuonyesha kwamba wameikubali kinoma noma. Sasa nini ambacho kipo nyuma ya hiki ambacho kinaendelea au kile ambacho watu wanaaminishwa sasa hivi? Kama ulikuwa ufahamu, basi tulia hapa, mimi nitakusanua nini ambacho kimefanyika hadi Chris Brown kuamua kucheza ile nyimbo na kuiposti kupitia TikTok yake. So kama kwa mara ya kwanza unatembelea channel hii, basi nikuombe unaweza kusubscribe, lakini usahau kutani on notification. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Sasa inawezekana kuna swali ambalo unajiuliza, Chris Brown ameijua vipi Komasava? Na je, imekuwa kwa vipi mpaka yeye Chris Brown aamue kuiposti ile nyimbo kwenye akaunti yake ya TikTok? So kuna watu wameenda mbali zaidi na kusema kwamba inawezekana Chris Brown amejua ile nyimbo sio ya Tanzania kwa sababu walioshirikishwa mule ni wa South Africa. Kwa hiyo inawezekana labda ile nyimbo ni ya msanii kutoka nchini South Africa na vitu kama hivyo hapo, lakini nyimbo ni ya Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania. Sasa nyuma ya hili ambalo linaendelea, kuna uwezekano wa 100% pengine Diamond Platnumz amemlipa Chris Brown ili aweze kufanya hiko ambacho amekifanya. Ndio maana kama unakumbuka posti ya takriban wiki mbili zilizopita, Diamond aliposti kupitia Insta story yake, alisema sasa hivi tumejua siri yao, lazima na sisi tupitie humo humo. Sijui kama umenielewa, yani kwa maana wa Nigeria unajua kwenye swala la promotion ya muziki wametuacha mbali sana Tanzania, kwa sababu wao wanafanya promotion kubwa sana kwenye nyimbo zao na imepelekea nyimbo zao kupenya au kuingia nchini Marekani kwa urahisi zaidi. Sasa njia ambayo walikuwa wanaitumia Nigeria ndo Diamond ameisanukia, ndo maana alisema kwamba tumejua nini ambacho walikuwa wanakifanya, acha na sisi tufanye hivyo hivyo ambavyo walikuwa wanafanya. Iko hivi kama ulikuwa ufahamu, na hii ni njia ambayo wasanii wengi sana kutoka nchi mbalimbali wanaitumia kama ulikuwa ufahamu. So tuliona miaka ya nyuma Davido kipindi anapambania nyimbo zake ziweze kuingia nchini Marekani, alichokuwa anakifanya Davido alikuwa anatoka nchini Nigeria anafunga safari hadi nchini Marekani. Then akifika Marekani anachokifanya anakuwa anazunguka kwenye zile klabu kubwa, na akifika kwenye zile klabu kubwa anachokifanya anamtafuta DJ ambaye maarufu wa hiyo klabu. Akishampata yule DJ anamlipa kiasi fulani cha fedha, inawezekana ikawa milioni 20 au milioni 10. Kwa hiyo yule DJ anakuwa na kazi ya kuplay ile nyimbo katika ile klabu. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho Davido alikuwa anakifanya sana, na wasanii wengi sana hii pia wanaitumia. Kwa hiyo watu msishangae kuona Chris Brown kucheza Komasava na kuiposti, kwa sababu sasa hivi bwana dunia kiganjani, unajua ukitaka sasa hivi kufanya mawasiliano na msanii yoyote duniani kokote unaweza ukazungumza naye na mkafikia makubaliano, then anaweza akaposti. Na hii tumeona namna ambavyo kama umekuwa ukifuatilia page ya Harmonize, amekuwa ana ukaribu sana na Rick Ross. Sometimes Rick Ross anakuwa na post zile Insta story akimuelezea Harmonize na nini. Hiyo yote Rick Ross hawezi kuchukua tu from nowhere kuamka na kuanza kumuelezea Harmonize kama vile ambavyo watu tunaamini. Yani Rick Ross aamue sasa hivi aanze kumuelezea kwamba Harmonize si msanii gani, amsifie na nini na nini, vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vya kutengeneza kama ulikuwa ufahamu. Ni issue ambayo unaweza ukamDM then ukamlipa cash, ukishamlipa anafanya iko kitu ambacho amekifanya. Ndio maana hata hii unaiona ya Chris Brown kucheza Komasava ni kitu ambacho kwa sisi wa Tanzania ndo tunashangaa, lakini kwa wenzetu huko ni kitu cha kawaida, ni vitu ambavyo vya biashara, kwa sababu ukiangalia ile nyimbo kwa nini haijapostiwa Instagram? Why imepostiwa kwenye TikTok? So kuna maswali hapo ya kujiuliza. Inawezekana labda kiasi cha fedha ambacho amemlipa Diamond amemlipa Chris Brown, labda akijakidhi Vigezo vya ile nyimbo kupostiwa Instagram, why imepostiwa TikTok? Kwa hiyo unaweza ukajiuliza hapo, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mambo ya kibiashara sasa hivi. Kama sisi wabongo ndio tulikuwa tujaamka, lakini wenzetu wa Nigeria kitambo sana wameamka kwenye swala la promotion, na wengi tulikuwa tuna fail kwenye promotion. So Diamond pia amekuwa akipost zile screenshot za msanii pia kutoka nchini Marekani Swali, ambaye ameposti kuomba kufanya naye collabo. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo zote ni vitu vya kutengeneza, ila kwa sababu sisi wabongo ni wavivu wa kufikiria ndio tunaona hilo jambo ni kubwa, lakini kiuhalisia Chris Brown kucheza Komasava hakuna ukubwa wowote wala hakuna kitu chochote cha ajabu, kwa sababu kucheza nyimbo na ya Diamond sio kwamba kutaenda kumfanya Diamond kuwa mkubwa. Atakuwa mkubwa na kitu cha ajabu kwa nchi yetu, ila sio kwa nchi nyingine. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo iko hivyo, kama ulikuwa ufahamu, mimi ndo nakusanua hapa hapa kupitia Cliff Update. So kama kwa mara ya kwanza umetembelea channel hii, basi mimi nikusisitize tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele, like, comment, share pia ukipenda. Ciao.